Asante sana Martina Ngulumbi. Meli mbili za mizigo katika bandari ya Itungi wilayani Kyela mkoani Mbeya, MV Njombe na MV Ruvuma zinatarajiwa kufanyiwa majaribio mwishoni mwa mwezi huu katika Ziwa Nyasa baada ya ujenzi wake kukamilika kwa zaidi ya asilimia 98. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Songoro Marine Transport Limited ya jijini Mwanza, Saleh Songoro, amesema hayo wakati ujumbe wa serikali ulipotembelea bandari hiyo. Mwandishi wetu ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni ujenzi wa meli mbili za mizigo zinazotarajiwa kuwa mkombozi wa usafirishaji wa mizigo katika Ziwa Nyasa unaotekelezwa na kampuni ya Songoro Marine Transport Limited. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo, Mhandisi Saleh Songoro, anasema kuwa kukamilika kwa meli hizo kutawezesha ujenzi wa meli nyingine tatu za kisasa.
Na tunajenga meli tatu hapa na tumehamisha chelezo kiko tayari na meli mbili za mizigo sasa hivi tunafanya finishing na tunatarajia mwisho wa mwezi huu wa pili kuziteremsha na tutazifanyia testi za mwisho mwisho mwezi wa tatu na kukabidhi. Na tukishateremsha tu tutakuwa tumepata nafasi ya kuanza kuunganisha meli ya abiria ambayo tutabaki tunaendelea nayo, na vinginevyo hapa vitakuwa vinaishia ishia na kukabidhi.
Kaimu mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA bandari ya Itungi, Ajuae Msese, anasema kuwa uamuzi wa serikali wa kuunda meli hizo ulikuwa ni kutatua changamoto ya muda mrefu ya ukosefu wa vyombo vya baharini vya kusafirisha abiria pamoja na mizigo ndani na nje ya nchi kupitia Ziwa Nyasa.
Ujenzi wa meli hizi ni kwa kuwa serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari imeona kabisa kwamba umuhimu wa kuboresha swala zima la usafiri na usafirishaji katika Ziwa Victoria, amini Ziwa Nyasa. Na kwa sababu hiyo, kwa sasa hivi kwa upande wa Tanzania hakuna vyombo madhubuti ambavyo vinafanya biashara hususan kuwasafirisha Watanzania kutoka sehemu moja au sehemu nyingine ya ziwa. Kwa hiyo kama alivyoeleza Songoro, tunajenga meli mbili za mizigo na moja ya abiria.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango wao wanasema kuwa kukamilika kwa meli hizo kutachochea biashara pamoja na mapato ya taifa.
Itasaidia sana kukuza biashara humu kati ya Tanzania na Malawi na Msumbiji. Na tunajua kwamba biashara inasaidia hata kuleta amani. Wananchi wanapofanya biashara, wanashirikiana, wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanabadilishana bidhaa. Inasaidia watu kufurahia ujirani mwema na kujenga mahusiano mazuri.
Tumeambiwa kuna masafa marefu ya kutembea kwa gari kilomita 400, lakini ukitembea kwa meli nusu saa. Kwa hiyo itarahisisha watu kufanya biashara na vile vile watu kushughulika na mambo mengine ya kuzalisha, na watakuwa wanatembea masafa mafupi. Lakini vile vile tutachochea katika capital formation, ukuzaji wa mitaji katika nchi.
Ujenzi wa meli zote tatu, mbili za mizigo na moja ya mizigo pamoja na abiria, umekadiriwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 20 na utakuwa umetekeleza ahadi ya serikali ya muda mrefu ya kuboresha usafiri wa abiria pamoja na mizigo kupitia Ziwa Nyasa. Maria Kapalasula, TBC.
Na